Yo bana, kama tunavyojua kila siku muziki wa Bongo Flava unaendelea kuingiza maingizo mapya ya wasanii wanazidi kuja, kwa sababu sasa hivi mziki umekuwa ni ajira kwa vijana wengi sasa hivi. Leo tuko na Drimopapi. Yes, amekuja na ngoma yake inaitwa Spiritual Love. Kwa hiyo leo tutapiga stori nyingi sana kuhusiana na mambo ya mziki, lakini pia kuhusiana na maisha yake ya nje ya mziki.
Yeah.
Mzee, inakuwaje?
Ah, mambo ni fresh my brother.
Uko poa?
Ah, namshukuru Mungu ndugu yangu.
Bwana, karibu. Na hisi ndo kwa mara ya kwanza tunaongea na wewe, sio?
Yeah, mara ya kwanza kabisa. Mungu ni mwema bro.
Mungu ni mwema. Sawa.
Yeah.
Ni mara ya kwanza unaonekana sasa Watanzania wanataka kufahamu majina yako, unaitwa nani, ni mwenyeji wa wapi na vitu kama hivyo.
Okay, mimi majina yangu ya kiserikali.
Yeah, anza nayo.
So, mimi naitwa Morris James aka MJ. Ni mkazi wa hapa Dar lakini ni mzaliwa wa Arusha.
Okay.
So yeah, nipo hapa Dar napambana na mziki bana bro.
Okay, sawa, karibu sana kwenye muziki.
Ah, asante sana. Pia ni yeah.
Drimopapi imekujaje? Drimopapi.
Ah, Drimopapi. So Drimopapi ni jina ambalo lilitokana na mwalimu wangu ndo alinipa hilo jina. Back in the days, unajua nikiwa nasoma, shule yetu ilikuwa ina studio pale.
Okay.
So Dri inamaanisha beginning na Mo ni Morris.
Okay.
Kama nilivyosema jina langu ni Morris.
Yeah.
Kwa hiyo ticha yangu mimi alinipa lile jina la Drimo kama mwanzo wa safari yangu ya mziki, kwa sababu yeye ndo alinionyesha njia namna ya kutunga, ku create melodies na nini.
Okay.
Yeah, kwa hapo ndo jina la Drimo likatokea. Na Papi, Papi watoto wananipenda bana jamani, watoto wa kike da.
Okay, hivi Papi ndo nini maana?
Papi, Papi inamaanisha daddy, Kispaniola hicho.
Okay.
Kwa hiyo yeah, ladies call me Papi. Kwa hiyo ndo hapo sasa watoto wa kike nini Papi, Papi, Papi.
Okay.
Kwa hiyo ikatokea Drimopapi.
Okay. Okay. Kwa maana ulianza muziki tangu uko shuleni na mwalimu wako alijua kipaji chako.
Yeah. Yeah. Kipindi hicho nilianza mziki, yani niligundua kabisa kwamba najua kuimba kama nikiwa miaka 13 hivi.
Okay.
Nilikuwa naimba kanisani kipindi hicho. Kwa hiyo naimba kanisani nini, lakini nilikuwa bado sijajua kama naweza nikaandika, nikatunga, ni kitu changu mwenyewe. Nilikuwa naimba tu nyimbo za watu nini.
Okay.
Kwa hiyo sasa pale nilipofika sasa hiyo shule nyingine sasa, nilipokuwa form 5 nice. Ndio hapo sasa nikajua kwamba naweza nikatunga nyimbo zangu. Na hapo ndipo safari yangu ya muziki ilipoanzia.
Sawa. Muziki wako by professional huu wa kuingia studio kulipia na vitu kama hivyo, ulianza lini na ilikuwaje labda mpaka ukaanza muziki? Ilikuwa lini tuanzie hapo?
Okay. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule form 6 nilijiunga na chuo pale IFM.
Okay.
Na hapo ndipo safari yangu ya mziki professional kabisa ilipoanzia kuingia studio tofauti tofauti mwaka 2020.
Mwaka gani? Okay.
Yeah.
Kuna miaka 3 kwenye muziki sasa hivi. Okay.
Officially kusema kwamba ni ile kuanza kurecord na nini, kujitafuta, kutafuta sound kali studio na kama miaka 3, lakini kuanza kuachia ngoma kama mwaka sasa hivi, kwa sababu nimeanza kuachia ngoma officially mwaka jana mwezi wa 6.
Kwa maana hiyo umeiva vizuri.
Ah, nimeiva ndugu yangu. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sio nimeiva sana, lakini bado tunajitahidi.
Sawa, mtu akikuangalia kwa mara ya kwanza labda anataka kufahamu unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya mziki unaitwa Bongo Pop.
Bongo pop.
Yeah, na naweza sema Bongo Pop ni mziki ambao katika kujitafuta kwangu huko studio niliweza kukaa chini nikaona kwa nini sisi kama wasanii wa Bongo Flava tusitafute flavor mpya. Kwa hiyo nikaweza kuchukua mziki wa Bongo Flava na pop na kuchanganya pamoja. Kama unavyojua pop ni mziki ambao una mafanikio makubwa sana duniani na unasikilizwa na watu tofauti tofauti.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ile sound ya pop inapendwa. Kwa hiyo ili mziki wetu wa Bongo Flava pia uweze kupata recognition kubwa zaidi duniani, hapo ndipo nikaona like kwa nini nisichukue mziki wa Bongo Flava, sound yetu sisi, nichanganye na pop, then tupate kitu kipya ambacho ndio kikatokea Bongo Pop.
Nani ambaye anafanya muziki ambao unalingana na wako hapa Bongo sasa hivi?
Jamani, swali.
Ambao unahisi yani Dream Pop.
Drimopapi. Kwa sababu hii ni movement yangu mimi.
Ah, okay, hii ni new sound kwa hiyo.
Yeah, new sound, new sound.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu alikuwa anakuvutia kabla kuingia kwenye muziki, ulikuwa unamsikiza sana, unaimba mashairi yake na vitu kwa watu wanasoma au vipi?
Yeah, it's true.
Nani?
Yeah, nimewasikiliza sana. Kuna watu ambao wameniinspire my brothers kama kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Marioo.
Okay.
Wameniinspire sana ni mimi kuwa kama mimi sasa hivi Drimopapi. Yeah.
Okay.
Nawashukuru sana my brothers kwa sababu yeah.
Bongo pop ndio sound mpya kwako. Labda mtu akisikiza hajawahi kusikia aina hiyo ya muziki.
Yeah.
Ni ngoma gani ambayo inaendana na muziki huu wa kwako?
Kwa hapa Tanzania,
Yeah. Hapa Tanzania, nje pia unaweza ukachanganya.
kwa mziki wa Afropop kuna ngoma ambazo zinaendana na za kwangu, japokuwa wao wameweza kufanya kwa namna yao West Africa kule, lakini ni fusion ya pop, let's say kama miziki ya Wizkid hivi au Ruger hivi, yeah, au Rema hivi, you know, yeah, that kind of music, mziki fulani hivi ambao inapaa zaidi.
Kama ya nani? Okay. Okay. Okay.
Sawa, nimeangalia kwenye ngoma zako ambazo umeziachia YouTube, una mwaka mmoja kweli umeingia kwenye mziki, kwenye digital huku YouTube na wapi.
Yeah.
Nimeona collab moja huko na Baddest. Tuambie, ni ulikuwa mtu wa kwanza kuingia kwenye mziki, ulimconvince vipi? Tunasemaga ulimapproach vipi Baddest akakubali kufanya ngoma na wewe, kwa sababu unajua Baddest ni msanii mkubwa sana.
Cha kwanza kabisa ni Mungu, namshukuru Mungu, na pili timu yangu pia, kwa sababu nilikuwa sifahamiani na Baddest, lakini baada ya kurekodi ile ngoma hiyo siku studio na Speso na nikiwa pamoja na timu yangu mimi, then tukaona like kwa nini huku verse ya pili asiweze kukaa Baddest. So timu yangu ikaweza kutafuta hilo swala na namshukuru Mungu tukaweza kufanikiwa kukaa na Baddest studio, tukarekod na kitu kikawa kikubwa.
Okay. Baddest alikuwepo kwenye orodha ya wasanii ambao utawashirikisha au timu yako ilimchagua kwa sababu ilikuwa inaendana na ngoma husika?
Baddest is my brother, ni mtu ambao anafanya vizuri sana kwenye game na mziki wake pia ni mziki ambao mimi naupenda. Kwa hiyo yani kupata chance ya kuweza kufanya naye kazi ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu na nili appreciate sana kuweza kufanya kazi na brother kama yeye. Yeah.
Kwa sasa hivi kwa haraka haraka una ngoma kama ngapi ambazo umeziachia official?
Sifika hata 10 I guess.
10.
Kwa sababu nimeweza kuachia EP pia. Mwaka jana niliachia EP, nikaachia na track kama 3. Then mwaka huu pia nimeachia track 2, ukiunganisha na track yangu mpya. Yes, zinaweza fika kama 9 10 hapo I guess.
Video ngapi?
Video kama 3 hivi.
Video 3 eh? Ah.
Yeah, official video.
Na umeshoot na nani labda direct?
Okay, video zangu 2 nimeshoot na Director Folex, ingine nimeshoot na Skana.
Okay. Naanzikana. Wow, mwanangu na budget ndefu.
Yeah. Hapana bro, ni Mungu tu.
Ehe.
Namshukuru Mungu bro.
Kwa unataka kusema umefanya bure au?
Kidogo, hapana. Ni Mungu tu bro.
Okay.
Yeah, sio kwamba tunao sana au nini, ila ni baraka za Mungu.
Ni nani? Yeah, okay. Ehe.
Tuna push hivyo hivyo mdogo mdogo bro.
Nani ambao unatamani kufanya naye kazi sasa hivi kwa Bongo kwa wasanii waliopo?
Tunafanya kazi na Tembo Harmonize, tunafanya kazi na Marioo. Tamani kufanya kazi na Mwana FA pia.
Okay.
Yeah, na Darasa.
Umewa approach tayari? Si una timu?
Ni swala la muda, unajua wakati wa Mungu ni sahihi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi kwanza na kitu kimoja kwamba nikishaonaga kwamba yani kuna muda tu unafikaga mambo huwaga yanadondoka yenyewe kwenye nafasi yake.
Okay.
Kwa hiyo japokuwa namuomba Mungu, Mungu anajua namuomba na anajua hitaji la moyo wangu. So yeye akishaona wakati wake ni sahihi na mimi niko tayari, na in case nikafanya hicho kitu, je, nitawezaje kukimaintain? Basi atafanya kitokee.
Sawa, new generation wamekuja wanafanya vizuri sana sasa hivi. Na tunajua muziki unahitaji uwekezaji mkubwa sana na unaona mabrother zako wanavyofanya, muziki unahitaji uwekezaji.
Yeah.
Tuambie wewe umejipanga vipi kuweza kucompete na hawa watu ambao walioko na tunaona wanafanya. Umemtaja Marioo, Harmonize, wanafanya vizuri na unaona uwekezaji wao. Tuambie wewe umejipanga vipi kuja kucompete na hawa. Na pia kuna new generation nyingine kama kina Dayo, akina Platform wale, kina Kusa, kina nani. Tuambie ujio wako umejipanga vipi kucompete na hao mabrother wako.
Sawa sawa, okay. Kwa hilo naweza sema unajua kila mtu au wale mabrothers wote ambao wapo pale juu wana fight so hard kuweza kumaintain. So na mimi kama msanii mpya ninaokuja natakiwa niweke ile nguvu mara 5 10 zaidi ili na mimi niweze kufika pale, na hata ukiweza kutaja top 3, top 5 artist wa hapa Tanzania usinikose. Cha muhimu ni jitihada, kumuomba Mungu, kufanya mziki mzuri, product nzuri. Mengine unamwachia Mungu tu ndugu yangu.
Wewe ni mtu wa Mungu sana.
Mimi namwamini Mungu sana. Uone nani yangu imeandikwa God hapa.
Yeah, okay. Okay, mtu ongelee spiritual love. Spiritual love ilikuwaje na kwa nini iwe hivyo? Tuzungumzie kidogo, ifafanue.
Okay, so Spiritual Love ni ngoma fulani nimefanya na Yogo Beats.
Yep.
Yeah, imekuwa inspired na penzi fulani zito sana, spiritual love. Nikisema spiritual love ni ile penzi fulani ambayo huelewi mambo. Hivi usha kufall nini eh.
Kama umelogwa hivi.
Mimi najua yani da. Kuna ile penzi fulani yani tissue kama imeloa fulani.
Watoto wa chuo wamekutesa sana eh?
Acha ndugu yangu, unajua mademu wa siku hizi tena yani da. Tunateseka vijana.
Ehe.
Usipokuwa na maokoto tena.
Yeah.
Ah, utanyoka.
Ehe, tuambie, tupe story zaidi.
Yeah, so nilikuwa kwenye penzi moja zito sana and ikatokea kwamba yule demu alinichanganya, japokuwa alikuwa anafanya mambo yake, lakini mimi nilikuwa sioni by that time. Mimi nilikuwa tu niko kwenye penzi langu na enjoy moment yangu, mambo anayonipa yani da.
Wewe unajua unapendwa.
Nikiwaza yani sasa pale nilikuwa nawaza vitu ambavyo Ananipa. Na yale mapenzi yani anaonimwagia kama yote. Hapo ndipo idea ya spiritual love na kuexpress, kwa sababu mimi nyimbo zangu nyingi huaga navaa uhusika wangu, mimi ni safari yangu ya mapenzi.
Okay.
Yeah, so spiritual vimenitokea mimi hapa.
Unasimulia vitu ambavyo vimekutokea. Okay.
Mimi nyimbo zangu nyingi hata ukiangalia track za nyuma zote nimevaa uhusika wangu, yaani ni story yangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu fulani ambao siwezaki sana kujielezea.
Okay.
Kwa hiyo unaona njia rahisi ambayo naweza nikajielezea vizuri sana ni kupitia mziki wangu.
Okay.
Yeah.
Umezungumza vingi pale.
Nimezungumza vingi sana.
Okay.
Wewe utasikiliza, najua umesikiliza ngoma. Kama bado naomba ukasikilize ngoma utaelewa.
Kidogo, kidogo. Yeah, kidogo.
Yaani kile utakachokisikia pale jua kwamba nilikuwa nakipitia hiko kitu cha wakati huo sahihi.
Sawa. Katika ngoma zako zote ipi ambayo ni favorite kwako?
I say Spiritual Love ni favorite, na kuna ngoma yangu ingine inaitwa Me Lover. My favorite song. Naipenda sana hiyo ngoma.
Sawa, tuwape Watanzania kionjo kidogo ili nao wajue okay, mwanetu kumbe amekuja kwenye game na amekamia na atafanya poa sana.
Okay.
Tuwe.
Okay. I never seen like you, girl umeniweza. Kwingine sitamani, unshateleza. Get on top, I see only you. For real umeniweza me. Geto nipige maubanifu, nile chipsi chumbeza. 'Cause I know me, I know when you want that thing. Make you feel the jam with my sweet melodies. When you sit on the top and whine slowly. Break off your back so I can dive too deep. 'Cause I know me, I know when you want that thing. Make you feel the jam with my sweet melodies. When you sit on the top and whine slowly. Break off your back so I can dive too deep. Spiritual love. Mbele sioni sisikii. I don't know what you doing to me with your spiritual love. One day I go run crazy, 'cause I don't know what you doing to me. Spiritual love. Mbele sioni sisikii. I don't know what you doing to me with your spiritual love. One day I go run crazy, 'cause I don't know what you doing to me. Yeah.
Wow. Safi sana. Mimi kwangu kwenye rate 10 over 10 nakupa 8.
Yeah.
Tuachie Watanzania vya watu wangapi?
Nakubali my brother. Naomba mnipokee jamani, nisupportini jamani, sina shughuli nyingine nafanya hapa mjini.
Okay, sawa.
Yeah.
La mwisho tuna jina linaitwa Drimopapi. Alafu tuna ngoma inaitwa Spiritual Love, make Kiingereza Kiingereza pale.
Yeah.
Unahisi audience yako ndo imekubali kupokea Kiingereza Kiingereza sana? Na je, kwenye jina vipi? Aliweza kukupa shida labda jina gumu na vitu kama hivyo?
Cha kwanza hapo
Sio na wenzio wanajiita Tembo tukashamaliza. Simba.
ndipo idea ya Bongo Pop ilipokuja, kwa sababu kama tunavyoelewa au kama mimi nimeweza kusikia fununu za huko mtaani na nini kwamba sounds zinafanana sana, na mimi sikutaka nipite huko jamani, sikutaka nipite huko. Ndo hapo idea ya Bongo Pop ikaja kufuse na kuweza kusafirisha mziki wetu kwenda nyanda za mbali zaidi, pande tofauti tofauti za dunia.
Okay.
Kwa hiyo I believe kwamba nikiwasilisha mziki wangu kwa lugha ya Kiingereza na kuchanganya na Kiswahili pia utaweza kuleta mafanikio fulani, na mashabiki wangu wananipokea vizuri bro.
Sawa. Chuga watu wanatoka wanapiga hip hop sana. Wewe vipi, mbona mlaini sana?
Yeah. Chuga ni California bro. Sema watu hawaelewi full package, yani kila kitu bro. Kuna watu wanaimba sana, kuna watu wanachana sana.
Okay.
So mimi ni among wale ambao nimeweza kubarikiwa kidogo.
Full package unaweza kurap?
Siwezi kurap.
Hujawahi?
Sijai kujaribu kurap, lakini na uhakika nikikaza naweza nikatoboa.
Au sio?
Yeah.
Malizana na Tanzania basi, unawaambia nini na labda wanakupata wapi kupitia YouTube, kupitia Instagram, majina yako yote yani ambao wanapatikana mitandaoni.
Yeah. Okay, so kwenye social media zangu napatikana kwa jina la Drimopapi, DRIMOPAPI. Ukiandika tu Drimopapi kwenye Instagram, YouTube, Twitter, TikTok, Facebook utaweza kunipata. Kwa hiyo yeah, jina ni moja tu, Drimopapi, DRIMOPAPI.
Okay, jina ni moja tu hilo.